Mkazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu,
Shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa,
mzaliwa wa kwanza wa waliokufa
na mkuu wa wafalme wa dunia,
na mkuu wa wafalme wa dunia.
yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Yeye ndo aliyekupenda kwanza. Sema amina glory. Haya mapendo, haya nilishafundishaga aina za mapendo, si ndio? Haya mengine ya mume na mke ni matamanio. Yesu ndo aliyetupenda kwanza. Yesu ndo mwenye agape ya kweli. Unanielewa? Yesu ndo mwenye agape. Umenielewa eh? Agape ni kumpenda mtu bila chochote. Umenielewa? Halo, upendo wa kweli unatoka mbinguni. Sema amina glory. Haleluya. Haleluya. Upendo wa kweli unatoka mbinguni. Yesu anashuhudiwa na Ufunuo. Kitabu hichi kimeandikwa na Yohana, yule mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu. Alilala kifuani mwa Yesu muda wote. Yesu akasema hata nikitaka huyu akae mpaka mwisho. Na kwa historia ya kanisa, Yohana ndio mwanafunzi ambaye hakuuawa, alikufa kwa kifo cha uzee. Mpigie Yesu Kristo makofi. Yohana alitengwa akawekwa kwenye kisiwa cha Patmo. Yohana alifanyiwa vituko vyote na Nero. Mfalme Nero alijitahidi kumfanyia kila kitu. Alimfanyia vyote. Wafalme wote yani walimtesa, walimfanyia kila kitu, lakini hawakuweza kumuua. Sema amina glory. Maana Mungu alitaka aishi mpaka amalize ufunuo wake. Anapewa ufunuo, anaambiwa Yesu yule shahidi mwaminifu na wa kweli. Sema amina glory. Haleluya. Kama Yesu anashuhudiwa ni shahidi mwaminifu na wa kweli, wewe unashuhudiwaje? Wewe ambaye Yesu anasema umefanana naye. Si tunaimbaga hapa, nataka kufanana na Yesu, si kweli? Si tumeambiwa tufanane naye, tutakuwa kama yeye, si ndio? Sasa wewe ni shahidi wa kweli mwaminifu? Wewe ni mwaminifu? Wewe ni mkamilifu? Haleluya. Unashuhudiwaje mbele za Mungu? Hata mbingu zinakushuhudiaje? Haleluya. Hata kwenye ulimwengu wa roho huwa ukiota unajiona unashuhudiwaje wewe? Unashuhudiwaje? Haya, watu katika mwili wanakushuhudiaje? Sasa unasubiri nini? Kama unajua hujakamilika, unasubiri nini usikamilike? Neema ya Bwana bado ingali iko juu yako. Sema amina glory. Huruma za Mungu hazijafungwa kwako. Neema ya Bwana ipo, ndio maana uko hapo unasikia hili neno. Hebu leo amua kuchukua hatua kwamba Yesu haji kuchukua watu ovyo ovyo. Yesu anakuja kuchukua watu waliokamilika. Sema amina glory. Haleluya. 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 Maana ya pili ya ukamilifu, maana ya pili ya ukamilifu, utaangaliwa umesimamia nini. Sema amina glory. Wewe umesimamia nini? Unajua kuna mtu yani yupo mahali fulani, let's say kwenye hizi vyama. Haleluya. Lakini hata wale watu wa chama wanasema huyu hapana, huyu huwezi kumuondoa hapo. Akisimamia jambo lake, haleluya, akisimamia kile anachoamini kwenye chama, huyu ni mwamba wa hichi chama. Sema amina glory. Maana Yesu alisimamia ukweli mpaka anaondoka. Sema amina glory. Alisimama katika kweli mpaka anaondoka. Wewe umesimamia nini? Mtu ambaye ni mkamilifu sio kigeugeu. Leo yuko huku, kesho yuko huku. Na kanisa la uvuguvugu ni wasanii waigizaji. Anakwambia mimi bado nataka niseme nini? Niliamua tu kwa upande wake, lakini siko upande wake, niko upande wako. Hakuna watu wanaoenda mbinguni wa namna hii. Hakuna watu wanaoenda mbinguni wa namna hii. Mtu wa Mungu, siku nikifundisha historia ya kanisa utalia. Kuna watu waliambiwa unashikamana na Yesu au utaabudu sanamu. Wakasema mimi ninashikamana na Yesu. Akakatwa kichwa. Mwingine akachunwa akiwa hai. Wengine walichukuliwa, mfalme alifuga hifadhi ya wanyama anawatupa. Sema amina glory. Haleluya. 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 Walisimamia kile wanachokiamini ya kwamba nitashikamana na Yesu siku zote. Wewe ili uwe mkamilifu lazima ushikamane na imani yako. Sema amina glory. Sio unayumba, yamekuja upepo wa ziki unayumba. Umekuja upepo kidogo tu wa changamoto ya kimaisha, majaribu unaopitia na changamoto unayumba. Hakuna hapo, wewe huwezi kuwa mkamilifu, wewe una mapungufu. Haleluya. Umesimamia nini? Umesimamia nini? Kanisa la leo limesimamia nini?
Watu walipoteza watoto, watu walipoteza wake, watu walipoteza viungo, watu waliuawa. Wewe unasema eti leo tuna changamoto. Kanisa hili ni la starehe. Ndio maana Bwana akasema, unasema ni tajiri lakini wewe ni maskini tena uko uchi, kwa sababu tumestarehe. Kanisa ambalo halina kashikashi, kanisa ambalo halipigwi, kanisa linalojipangia kuabudu. Wewe leo unafurahia, wenzako walikufa, wenzako walichinjwa, wenzako waliuawa, leo unashika Biblia. Hapakuwa na uwezo wa mtu kushika Biblia mkononi, hapakuwa na ruhusa, kwa sababu kuna watu walisimama. Ndio maana leo unashika Biblia unasoma. Haleluya, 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 haleluya. Walitunza uaminifu wao mbele za Mungu, walikaa kwa ukamilifu, wakasema haijalishi. Ukisoma pale kutakuwa na siku 10 za mateso. Walikuwa wanatabiriwa wafalme 10 wa kulitesa kanisa, lakini watu walivumilia, watu walipita, watu waliteseka, watu waliuawa, watu waliachanishwa na wake zao, watu walikimbia nchi kwa nchi, watu waliriski maisha, wakasema Yesu na mimi, mimi na Yesu. Hebu leo watokee watu waaminifu wanaolipigania jina la Bwana, wasiogeuka geuka. Wewe changamoto ikitokea kidogo kwenye kanisa unahama, unakimbia, unasimama kinyume, unaikana jina la Bwana kwa ajili ya changamoto, kwa sababu sisi si wakamilifu mbele za Mungu. Sema amina, glory. Haleluya, haleluya. Naomba tusome Mathayo 7:21. Mathayo 7:21 nisomee.
Amina. Mathayo 7:21.
Wakati mtumishi anasoma, naomba andika hii pointi. Ukamilifu kwa njia nyepesi sana ni kutimiza ahadi. Mtu mwaminifu akinena jambo anatimiliza. Mtu mwaminifu akinena jambo anatimiliza na anaweza kuaminika. Nisomee mtu wa Mungu.
Amina. 7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amina. Ni yeye anayefanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni, huyo ndo mkamilifu. Wewe umesimamia katika kitu gani? Umesimamia katika kitu gani? Kwa sababu adui anachojua ni kuhangaika na wewe mpaka ukate tamaa. Anachowinda ni imani yako. Yaani kila mtu angekuwa hata na ufahamu. Unajua kuna wakati mwingine naambia Mungu, kila mtu angekuwa na ufahamu shetani anawinda nini, sisi tusingekubali kuwa mawindo ya shetani. Tusingekubali kuwa mawindo au watendakazi wa shetani. Sababu mimi ningejua kabisa huyu anatafutwa, akipigwa anayefuata ni mimi. Umeelewa eh? Huyu akipigwa, akimalizwa huyu nafuatwa mimi. Sema amina glory. Kwa hiyo lazima nimlinde huyu ili basi adui asimpige akanikuta mimi. Sema amina glory. Hebu tupungie Kristo. Unajua nikwambie mtu wa Mungu, Jumapili niliwafundisha Roho Mtakatifu akiingia kwa mtu anaachilia nuru. Umeelewa eh? Lakini naomba unielewe na uniangalie usoni. Roho Mtakatifu akiondoka kwako unaingiwa na giza. Sasa mtu aliyepo gizani haoni chochote. Kwa hiyo utajikuta tunafanya vita vya kimwili sana kuliko kusimama katika roho. Sema amina glory. Mimi nikisoma habari ya matengenezo ya kanisa, kuna kipindi watu wale wale wa kanisa walichochewa wakageuka wakawa maadui wa matengenezo. Sema amina glory. Haleluya. Halo. Hivi aliyemsaliti Yesu ni mtu wa nje au wa ndani? Si adui alitamani kumtumia mtu wa ndani? Sasa leo usikubali kuwa mawindo wa shetani. Yuda angejua Yesu anakwenda kuuawa na yeye anakwenda kuingia kwenye shida kubwa mpaka kufa, asingekubali zile fedha. Hakujua, maana muda ule hakuwa na roho, bali giza lilifanya nini? Wewe unapohangaika kupambana, unahangaika kuharibu, unasikia labda ni kazi ya Mungu au ni huduma ya Kristo inanenwa vibaya, maybe ni Mwenge, maybe ni Mwanza, uona aibu, maana tunalitukanisha jina lako. Sema amina glory. Lakini wewe unainuka na bendera juu, unainuka na unatafuta namna mbalimbali ya kuweza kupambana, kulichafua jina la Bwana, kuliharibu jina la Bwana. Nataka nikwambie wewe ni Yuda, utakuja kulia. Umenielewa eh? Lazima ujinyonge. Auae kwa upanga na yeye atauawa kwa nini? Kwa upanga. Ile shimo uliyochimba utadumbukia mwenyewe. Yeyote anayeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Lakini Bwana anataka kanisa kamilifu. Umenielewa eh? Kanisa sio hili jengo. Kanisa sio USM.
Kanisa ni mtu mmoja mahali fulani. Sema amina glory. Ombea Wakristo wote ulimwenguni, ombea hata wasio Wakristo ili wamjue Kristo. Sema amina glory. Yesu kampeni yake ni watu wote wayaishi katika kweli. Sema amina glory. Hakuna cha udhehebu, hakuna cha udini. Hizi dhehebu hizi ni mipango tu, na iliinuka baada ya wana matengenezo kuendelea kujaribu kuimarisha kile ambacho Yesu alitaka kiwe. Kwa hiyo wana matengenezo katika kuimarisha imani, ndio maana madhehebu yakawa mengi. Lakini Yesu ni mtimilifu, imani moja, ubatizo mmoja, moyo, roho moja. Sema amina glory. Hatuna roho mbili, roho moja, ubatizo mmoja, imani moja. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu fanya mkono namna hii. Sema giza ondoka. Giza ondoka. Nuru ingia. Nuru ingia. Haleluya. Kuna watu wananielewa mahali hapo? Haleluya. Naomba tusome Luka 12:42.
Amina. Luka 12:42.
Asante.
Maneno ya Mungu yanasema, Bwana akasema,
Bwana akasema,
ni nani basi aliye wakili mwaminifu?
Ni nani basi aliye wakili mwaminifu?
Mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote.
mwenye busara, Bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote. Yaani Bwana anatafuta tu mtumwa mwaminifu. Umeelewa eh? Amweke juu ya kazi yake yote, utumishi wake wote.
Awape watu posho kwa wakati wake.
Awape watu posho kwa wakati wake. Bwana anatafuta mtumwa mwaminifu. Haleluya. Halo. Halo. Katika idara uliowekwa au kuwekwa kimakosa. Na kama katika idara kuna mtu si mwaminifu, hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tuliangalie kwa jicho lingine. Sema amina glory. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Maana Bwana aligawanya makumi, mamia, maelfu. Umeelewa eh? Hao watu 10 uliopewa unatakiwa kuwa mwaminifu kwao, maana wewe ni kielelezo cha Kristo. Haleluya. Mwenye maelfu, mwenye mamia, mwenye makumi, naye anatakiwa kusimama kama kielelezo. Maana Bwana amekuweka katika utumishi wote, amekupa utumishi wote pale umwakilishe yeye. Yesu anatafuta mtumwa mwaminifu. Yesu anatafuta mtumwa mwaminifu. Yesu katikati yetu anatafuta mtumwa mwaminifu. Maana yeye aliitwa shahidi mwaminifu. Hakuwa na kigeugeu. Hakufika mahali akairisha chochote, akafanya chochote. Kuna watu tunafika mahali tunabadilika kutegemeana na mazingira. Tunabadilika kutegemeana na mazingira ambayo yanatukumba. Yamkini ni changamoto ya afya, yamkini ni changamoto ya chakula, yamkini ni changamoto ya mbalimbali inakubadilisha wewe. Yesu akubadilika. Sema amina glory. Itikadi zetu lazima zionyeshe kwenye maneno na vitendo. Itikadi zetu lazima zionyeshe kwenye maneno na vitendo. Vitendo vyetu viambatane na amri za Mungu na tuwe waaminifu. Soma Mathayo 5:37. Itikadi zetu zionyeshe katika matendo na maneno yetu. Soma.
Amina. Mathayo 5:37.
Amina. Tusiwe kama Mafarisayo ambao walitolewa mfano wakaambiwa igeni tu kwa kunena kwao, lakini si kwa kusema kwao. Hiyo mambo ilishaondoka. Yesu akasema waniabudio mimi wataniabudu katika roho na kweli.
Bali maneno yenu yawe ndio ndio, sio sio.
Halo? Hebu mwangalie jirani yako. Mwambie inasadikika walokole wanaongea sana. Kwa sababu wamepewa hiyo nguvu kwa kueneza Injili. Lakini si kubadilisha badilisha maneno. Hebu mwambie jirani yako, mwambie inasadikika kikanisa walokole ni waongeaji sana. Lakini dhumuni lake ni kueneza Injili, sio kubadilisha maneno na kuongea porojo. Kweli yako na iwe ndio. Sema kama ni ndio ndio, kama sio sio. Zaidi ya hapo unamkosea Mungu. Hebu tumpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Tumeambiwa tusiwe na maneno mengi, kama ndio ndio, sio sio. Unaanza kujieleza, unajua hata kwenye ulimwengu wa roho niliota nikaona. Wewe Bwana umefanya hujafanya? Kama ndio ndio, Mbona hata Yesu alijua, wasema wewe. Ambatanisha itikadi kali yako na maneno yako na vitendo vyako. Kama ndio sema ndio, sio sema sio. Sio. Haleluya. Zaidi ya hapo yanatoka kwa yule muovu, wala hayatoki kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ufunuo 2 mstari wa 10.
Amina. Ufunuo 2 mstari wa 10, maneno yanasema,
Maneno yanasema,
usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe.
Tazama, ibilisi amepanga kuwatupa wengine gerezani ili mjaribiwe. Na ziki unaopitia, mapito unaopitia hayafanani hata na ufunuo. Lakini umekosa hela tu, una upungufu na changamoto tu, hadi Mungu unamchukia. Si umenielewa eh? Mambo yako hayaendi vizuri tu, unamchukia anayekupa pumzi. Unaona kama kumwabudu Mungu ni mzigo, kama kupoteza muda. Unaanza hata kufikiria. Ulikuwa ni kati ya watu wanaoponda watu wanaopaka mafuta, wanapiga watu wanaotumia chumvi, wanawasema vibaya watu wanaokimbia kimbia kutafuta upako. Lakini wewe pia umeanza kufikiria ndani ya moyo wako, kwa sababu huwezi kustahimili chochote, kwa sababu wewe haujasimama katika ukamilifu. Sema amina, glory. Haleluya. Haujashikamana na ukamilifu. Mtu aliyeshikamana na ukamilifu hawezi kuwa mtu wa kugeuka geuka. Waliambiwa kabisa mtapita katika mateso. Haleluya. Ehe, anaambiwaje?
Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Na ninyi mtakuwa na dhiki siku 10. Hii ni kanisa la Smyrna.
Uwe mwaminifu hata kufa.
Uwe mwaminifu mpaka kufa.
Nami nitakupa taji ya uzima.
Na mimi nitakupa taji ya uzima. Halo. Haleluya. Haleluya. Wangapi watakuwa waaminifu na Yesu mpaka kufa? Mikono wote, hata miguu tukiamua tunanyanyua. Lakini yanapokuja majaribu tunashikamanika naye. Haleluya. Majaribu yanapotukumba tunashikana, bado tuko tumeungamanika na Kristo. Eh? Bado tunakuwa na Kristo. Hununguniki wewe. Hulalamiki wewe. Wana matengenezo walalamika. Wangelalamika wangeacha. Wewe utalalamika. Tena unataka kanisa lote likuonee huruma. Na wasipokuonea huruma unanuna. Watu wakamilifu hawako hivyo. Sema amina glory. Hata wote wakuache, ila wewe utabaki na nani? Yesu alikimbiwa na watu wote, si ndio? Pale hata Mariamu alikuja kujitokeza baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alibaki kwenye mikono ya wale watu wahalifu yeye. Yesu hakusema mabaya, si ndio? Angeanza kulalamika, nilisema tu, nilitabiri mimi watanikimbia. Hapana. Mtu mkamilifu hawezi kuwa na manunguniko, hawezi kulaumu. Umeelewa eh? Hachoki, anunguniki, maana upendo wa Kristo umemkamilisha. Katika vitu vyote, imani, tumaini lililo kubwa ni upendo. Upendo, ukimpenda Mungu katika kweli, hata upate mabaya namna gani, hata ukutane na changamoto za namna gani, hauwezi kuchoka. Ukiona una sigari ya kurudi nyuma kama ni kazi ya Mungu, elewa maidia, hujawahi kumpenda Mungu. Anayempenda Mungu kwa kweli, akutane na gumu, akutane na dhoruba, akutane na mateso na aibu, moyo wa kumpenda Mungu ndio unaongezeka, maana anaona huyu ndiye baba yangu wa kumwegemea. Lakini mtu ambaye ameshikamanika na dunia, anataka dunia ijue mimi napitia wakati mgumu jamani, mimi napitia mazingira magumu, kwani hamjui? Jamani ombeni, jamani fungeni, jamani mbona hivi, nani kanifanya hivi, fulani kanifanya hivi. Leo Yesu anasema na kanisa, rudini kwenye ukamilifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uwe mwaminifu mpaka kufa, usimkane Yesu. Uwe mwaminifu mpaka kufa, uwe mwaminifu. Haijalishi utakutana na dhoruba ya namna gani, haijalishi kanisa lote litakugeuka wewe, haijalishi ndugu zako watakukana, usiogope, shikamanika na jina la Yesu. Sema amina, glory. Haleluya, haleluya. Maisha yamebadilika sana, si ndio kanisa? Upatikanaji wa fedha umekuwa ni mgumu, si kweli?
Vitu vimepanda bei, haviwezi kukufanya wewe ukavunjika moyo. Biblia inasema hatutaweza kununua wala kuuza pasipo ile chapa. Kuna watu wanajua watapigwa chapa kwenye mkono, lakini kuna watu wataacha ibada kwa ajili ya maisha. Kuna watu watamkana Yesu kwa ajili ya maisha, na hao wataabudu sanamu na mnyama wake. Kuna watu wanasubiri kumwabudu mnyama, mnyama tayari anaabudiwa toka kanisa la kwanza. Sema amina glory. Sanamu ni kule kumheshimu na kutekeleza matakwa yake kwa siku yako ya ibada, kwa muda wako na Mungu. Sema amina glory. Sababu kuna wakati tunakosa hata muda wa ibada, si ndio? Kuna wakati tunakosa hata muda wa kumwabudu Mungu kwa sababu maisha yanatupeleka kasi, maisha yanatukimbiza, hali ya maisha kuogopa kodi zinapanda. Lakini bado sisi Wakristo tusiache kusimama katika ukamilifu, tusiyumbishwe na maisha, maana yote yametabiriwa, yote yametabiriwa, hakuna jipya, yote yametabiriwa. Lazima uendelee kushikamanika na Kristo Yesu. Sema amina glory. Haleluya. Kwa hiyo watu hawa, kanisa hili linaambiwa mtapita siku 10. Siku 10 ni wafalme 10. Umeelewa eh? Wafalme 10. Na hakuna mfalme alikuwa na roho mbaya kama Nero. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio mfalme aliyekuwa chinja chinja wa Wakristo, akiwalazimisha waabudu sanamu, waabudu ibada ambayo iko kinyume na Mungu, wakitumia jina la Yesu. Sema amina glory. Hebu mguse jirani yako, mwambie angalia nafsi yako isinamie mnyama. Kwa wakati tunaopitia, uwe na moyo mkuu. Hebu naomba mtie moyo jirani yako, mwambie uwe na moyo mkuu. Haleluya. Hebu tuangalie watu kadhaa walioshikamanika na Kristo katika maeneo mbalimbali. Hawakuweza kumkana Yesu katika vyakula, hawakuweza kumkana Yesu kupitia moto, hawakuweza kumkana Yesu kupitia wanyama. Tumwangalie Daniel, kitabu cha Daniel wa kwanza 3 mpaka 8. Daniel wa kwanza 3 mpaka 8. Hawa vijana hawakuweza kumkana Yesu kwa sababu ya chakula. Yaani kuna watu ni wadhaifu. Yaani ni wadhaifu kiasi kwamba mpaka Yesu anasikitika wao kutumia jina lake. Yaani kuna mtu hata akienda kwa mtu amefunga, akikaribishwa chakula anasema atajisikia vibaya, bora tu nifungue, maana hekima inatakiwa. Anafungua anakula chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Simpo. Simpo. Eti atajisikia vibaya, unajua Bwana Mungu amesema tukae naye kwa hekima. Ngoja tu niombe Mungu anisamee. Ina maana huyu mtu anakosa uaminifu tu kwa ajili ya chakula. Sasa ngoja waonyeshe wenzako waone ambao waliishi kwenye majumba ya kifalme wakapikiwa vyakula vizuri, lakini hawakuondoa ukamilifu wao kwa Mungu wao. Sema amina glory. Haleluya. Leo kinachotuangamiza ni uchumi, si ndio? Yaani uchumi hauna tofauti na kipindi cha kina Daniel ambao wamepitia. Uchumi, kila mtu uchumi, maisha magumu, yatakuwa marahisi lini? Wewe unachotakiwa hapa ni kuongeza imani, na ukikaa vizuri na Mungu hata kuzuia kula, kuvaa, kulala. Mimi nataka niwaambie watoto wa Mungu hawatapungukiwa. Haleluya. Na itabiria kanisa, watakaoshikamanika na Kristo hawatapungukiwa daima. Haleluya. Hata uchumi ukuwe vipi, hatutapungukiwa katika jina la Yesu. Aibu haitatupata. Haleluya. Haleluya. Hebu soma mtu wa Mungu.
Amina. Danieli 1:3-8.
Asante.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Atasoma kama ilivyoandikwa.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matoashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli,
Mkuu wa matoashi wake. Nadhani unajua maana ya matoashi, wale watu ambao wanakuwa wenyewe hawana familia.
awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana.
Hebu tuende vizuri. Yaani unaona adui hangaikagi na watu wajinga. Hebu naomba leo niongee na familia. Sema amina glory. Kwenye familia yenu yamkini mmezaliwa 10. Lakini ukitaka kujua mtu mwenye akili kwenye ile familia ni yule anayepita kwenye majaribu sana. Yule ni hazina kubwa kwenye familia. Bwana, nataka nikwambie siri. Shetani hangaikagi na mambumbumbu. Hata ndani ya kanisa hawezi kuhangaika na wale watu vigoigoi. Akitaka kupiga, ndio maana inasema nitampiga mchungaji na kondoo. Anaanza Pambana na wale watu matoputopu ndani ya kanisa. Umenielewa eh? Ili kuvunja nguvu ya kanisa. Kwa hiyo mfalme akasema kanitafutie watoto wa wafalme. Sema mimi ni mwana wa kifalme. Mimi ni mwana wa kifalme. Mimi nalindwa. Mimi nalindwa. Ndio maana shetani anapambana na wewe. Umenielewa eh? Anapambana na wewe kwa sababu wewe ni mwana wa nani? Wa mfalme. Kwenye hiyo ofisi wanakuchukia kwa sababu wewe ni mwana wa mfalme. Kwenye huo mtaa kuna vita kwa sababu wewe ni mwana wa mfalme. Kwenye hiyo biashara kuna vita kwa sababu wewe ni mwana wa mfalme. Sema amina glory. Kwenye hiyo familia yenu wewe una vita kwa sababu wewe ni wa tofauti. Haleluya. Haleluya. Una kitu cha tofauti kuliko wengine. Kwa hiyo akaambia nawataka watoto wa mfalme na watu waungwana, watu wenye busara zao. Sema amina glory.
Amina.
Na ndio maana nchi za Ulaya wafalme walikuwa wanauana na wafalme, wakimaanisha watatengeneza familia au watu wenye akili. Kuna mtu ananielewa? Unajua ni huko Afrika tu Mungu ametusaidia kwamba unaweza kumkuta mtu ana shida, alikuwa anashona suruali, kaptula ya shule na viraka, lakini anafaulu. Kule Ulaya walikuwa waamini. Unajua mtoto anayelala vizuri, anakula vizuri, anakuwa na akili nzuri, si ndio eh? Mtoto ambaye hata anapata upepo bwana, anaangalia angalia. Lakini huku Mungu anatusaidia, unalala kwenye chumba kama cha panya, umo umo panya, umo umo jiko, umo umo kabati, umo umo kila kitu, lakini bado Bwana anakusaidia unakuwa na akili. Hiyo ni neema. Pigie Yesu Kristo makofi. Hakika nakwambia hiyo ni neema. Lakini kisayansi haingii. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima watafute watoto wa mfalme, na ndio maana shetani yeye si mfalme, na yeye anataka watoto wa kifalme, na anaamini ufalme wetu ni ufalme wa nuru. Kwa hiyo akimpata fulani ambaye kanisani yuko active, ni mtu ambaye anampenda Mungu, ni mtu mwenye idea, mwenye akili, mwenye uwezo wa kiroho, akimpata atamtumia zaidi upande wake. Sema amina glory. Hebu tumpigie Yesu.
Vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso,
Wazuri wa uso, alafu ni watu wazuri wa uso.
wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
Wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa. Yaani watu tunaowaona huko kanisani, hata vijana hao vijana tusiwadharau, tuwaombee. Shetani anawataka sana. Hao watu tunaowaona wa kazi gani? Shetani anaona atawapata lini. Tuendelee.
wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Wenye kufahamu elimu, ambao wanaweza kusimama katika nyumba ya mfalme.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo
Tena mbaya, ukichukuliwa ukipelekwa kule unafundishwa elimu ya mahali hapo. Wao walifundishwa elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
na lugha yao. Na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme
Akawaagizia posho ya chakula cha mfalme. Umeona hicho kitu? Hao vijana ambao wametekwa kwenye nyumba ya Daudi, walipopelekwa kwa mfalme wakawa wanakula chakula ambacho ni mfalme anakula, special diet.
na ya divai aliyokunywa.
Na divai aliyokunywa mfalme.
Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3,
Miaka 3 unalishwa ili uwe na akili kama za kifalme. Haleluya. Umeona elimu ya dunia eh? Waliamini kwamba atakuwa na hekima kama ya nani? Ya mfalme, kwa sababu anakula chakula cha nani? Cha mfalme.
ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda,
Walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda.
Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimuita Danieli Belshaza,
Belshaza, na kama kuna mtu anaitwa Belshaza mwambie ni jina la miungu.
na Hanania akamwita Shadrach,
Shadrach ni jina la miungu.
na Mishaeli akamwita Meshach,
Meshaki pia ni jina la miungu.
na Azaria akamwita Abednego.
Hata Abednego ni jina la miungu.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme,
Sikia hilo neno hapo, mtu mkamilifu Danieli. Umeelewa eh? Danieli akaazimia moyoni mwake hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
wala kwa divai aliyokunywa.
wala kwa divai. Wewe ukifika unasema yani nilipopiga maharage makande wiki nzima ndio nimefika hapa. Bwana unisamee, sisemi kama nimefunga. Asante sana mtumishi wa Mungu. Lakini Danieli alikuwa mkamilifu, akasema mimi sitojitia unajisi kwa chakula cha mfalme, sitojinajisi kwa chakula cha mfalme. Wewe mara ngapi umejitoa kwa Kristo kabisa na kumkana kwa ajili ya vyakula? Yaani mtu Ukiona chakula roho inakutoka. Yaani mpaka mishipa ya kichwa inasimama. Kitu gani? Vyakula, mavazi, vitu viharibikavyo visituondoe kwa Kristo. Mtu huyu nimekusomea kwa sababu alionyesha ukamilifu wake. Hakujali vyakula miaka mingapi? Ukisoma alikuwa anakula mboga za majani. Umeelewa eh? Alikuwa anakula mboga mboga, lakini kumbuka Danieli aliwashinda waganga wote. Danieli aliwashinda wachawi wote kwa hekima yake. Haleluya! Aliwashinda wafalme wa dunia wote kwa hekima yake, kwa sababu si kwa chakula bali kwa Roho wa Bwana. Chakula hakifai kitu, si ndio mtu wa Mungu? Anasema kwamba si kwa chakula, si ndio eh? Si kwa chakula. Chakula hakiwezi kutusaidia chochote. Chakula hakiwezi kutusaidia chochote, lakini leo ni matumbo yanatusumbua. Leo ni matumbo. Watu mnaacha kuja kwenye ibada, matumbo. Watoto watakula nini? Sawa, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, usipoona msalaba kwanza unapoamka kitandani, utaishia kuteseka kwenye dunia mpaka siku narudi makaburini. Unajua utakula, lakini utakula kwa nguvu nyingi mpaka unarudi mavumbini. Na yuko aliyemheshimu Mungu atakula kwa nguvu, lakini si kwa nguvu ya namna hiyo. Sema amina, glory. Kuna siku anaweza akatulia, asitafute fedha na akala, lakini wewe itakuwa lazima utoke ndo ule. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuangalie kitabu kingine cha vijana watatu, hiyo hiyo Danieli 3:13-19.
Danieli 3:13 mpaka 19. Maneno ya Mungu yanasema, basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego.
Yanasema,
Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego,
Akawaambia, akawaita yale majina ya miungu.
je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema.
Amina, amina, ni vema.
Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Akawa anawatisha, kama hamtasujudia sanamu yangu, sanamu ya mfalme wa Kaldayo. Babeli ulikuwa ni mji wenye sanamu sana. Sema amina, glory. Akaambia kama mkisikia mavinanda, mazomari yanapigwa, vinubi, msiposujudia na watupa kwenye moto muda huo huo.
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Na shetani akitaka kukuondoa kwenye ukamilifu wa Kristo, umenisikia kijana wa Kristo hapa? Atakachokufanya ujione kwamba usipofanya hicho kitu ukapata fedha, ukafanya hicho kitu ukajitoa kwenye hiyo shida, hakuna kukusaidia. Umenielewa eh? Anakwambia si unaona unadaiwa kodi, si unaona watoto waendi shule, si unaona una mikopo benki, si unaona na nini, anakutengenezea picha. Kwa hiyo hapa alitaka wamsujudie, maana anawaambia mbele nitawatupa kwenye nini? Kwenye moto. Usiache kuwa mkamilifu mbele za Bwana mpaka kufa. Sema amina, glory. Haleluya. Hata kwenye moto, moto ni majaribu. Haleluya. Moto ni hayo mapito magumu unayopitia, ni hiyo changamoto. Usiache kujishikamanisha na Kristo Yesu.
Amina. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme,
Wakamjibu huyo mfalme wakamwambia,
Ee Nebukadreza,
ewe na tena hawajamuita mfalme, wakamwambia ewe Nebukadreza, na wewe mwambie ewe shetani.
Ewe shetani.
Tena mwambie ewe ibilisi mwenye mguu mmoja.
Ewe ibilisi mwenye mguu mmoja,
Uliwahi kumuona?
hamna haja kukujibu katika neno hili.
Hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto,
Anamwambia kama ni hivyo, Mungu wetu tunaomtumikia, haya majaribu yasikusumbue. Umeelewa kanisa? Haya mavitu yanayokutesa kesa yasikusumbue. Mwambie Bwana, sikiliza shetani, sikiliza dunia, sikiliza changamoto. Mungu ninayemwabudu mimi Susan ataniokoa. Haleluya. Anayefanya njia hata jangwani. Haleluya. Pasipo na njia anafanya njia. Jangwani anaachia kijito cha maji. Sema amina, glory. Najua atanisaidia, lakini siwezi kuabudu sanamu, siwezi kumwabudu mnyama, siwezi kumkana Yesu, siwezi kubadilisha badilisha maneno yangu. Ndio, ndio, sio, sio, vyovyote itakavyokuwa. Endelea.
naye Okoa na mkono wako, ewe mfalme.
Akamwambia atatuokoa na mkono wako ewe mfalme.
Bali kama si hivyo, ujue ewe mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako.
Hebu tumpigie Yesu Kristo makofi kwa ajili ya mashujaa wa imani. Hao wanaitwa mashujaa wa imani. Sema amina glory. Na leo natamani kanisa liwe mashujaa wa imani, maana Yesu atakuja kuchukua kanisa kamilifu. Haleluya. Tuwe mashujaa wa imani. Usiwe ni mtu wa kugeuzwa geuzwa kama chapati, kama mandazi. Unajua kuna watu shetani akiwaangalia hivi hata hawezi kuwasemesha. Umeelewa? Ukipata muda utasoma kile kitabu cha Rumi 14:17. Anasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Umeelewa eh? Si kula na kunywa ndio ufalme wa Mungu, bali furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Hem, tusome Danieli 6:1 mpaka 3. Tuone huyu yeye alikuwa mkamilifu mpaka katikati ya wanyama. Mpaka wanyama wametupwa kwa wanyama, bado ameshikamanika na ukamilifu wake. Leo tunataka kanisa ambalo hata likipita kwenye ziki, likipita kwenye mateso, likipita kwenye mapigo, bado linasema Yesu ni Bwana. Halo? Hebu tupungiane namna hii. Bwana akusaidie. Usimkane Yesu. Dumu katika ukamilifu wako. Haijalishi utapitia magumu ya namna gani. Hata vifungo vikikuruhusu upitie, usimkane Yesu. Ila usiwe mjasiri kwenye dhambi. Ukitenda dhambi uwe mwepesi kusema nimefanya makosa, Yesu nisamehe. Haleluya. Usiogope kushuhudia aibu yako mbele za watu, maana unamuinua Yesu. Sema amina glory. Haleluya. Tumsikie huyu mtu anaitwa Danieli. Huyu ndo Danieli mwenyewe.
Amina. Danieli 6:1 yasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120
Mpaka 3. Huyu ni Dario kutoka kwa Wajemi.
wawe juu ya ufalme wote,
Wawe juu ya ufalme wote.
na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao,
Akaweka wakubwa watatu. Na Daniel kwa sababu ya hekima na neema kubwa ya Mungu alikuwa ni mtu mkamilifu katika kila eneo, kivyeo, kivyakula, kinini, yeye akapata nafasi ya tatu.
Ili
Endelea.
maliwali hawa watoe hesabu kwao,
Ili maliwali hao watoe hesabu kwake,
mfalme asipate hasara.
mfalme asipate hasara.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Yeye alipata sifa njema, maana roho bora ilikuwepo ndani mwake.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Safi sana. Roho Mtakatifu ni roho bora. Sema Roho Mtakatifu ni roho bora. Hebu piga kifua chako, sema Roho Mtakatifu ni roho bora. Unajua kitabu cha Ibrania kinasema Yesu alikuwa ni ana huduma iliyo bora zaidi. Umeelewa eh? Alikuwa na agano lililo bora zaidi. Kwa hiyo yule alikuwa na roho bora zaidi. Nimefurahi hapo. Yesu nipe roho bora kuliko wengine. Endelea.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. 4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa.
Ngoja mimi niwasomee. Kwa hiyo baada ya hapo wakamwambia Danieli, wakaweka shauri ya kwamba lazima mtu asiombe kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa Mungu ambaye ni mfalme. Sema amina glory. Na baada ya hapo Danieli aliazimia kuomba mara tatu kwa siku, na akiukabili Yerusalemu, akifungua dirisha lake na yuko juu ya ghorofa akiomba. Watu wale wakamuona, wakamshtaki kwa mfalme kwamba amevunja sheria, na mfalme akishapiga muhuri kwa pete yake hawezi kubadilisha maneno. Sema amina glory. Wakamchukua Danieli wakampeleka kwenye tundu la simba, simba ambao walikuwa wajala kwa muda mrefu, ili atupwe humo ndani Danieli aweze kutafunwa. Lakini Mungu alivyo mwaminifu, Danieli hakuogopa, Danieli hakulalamika, Danieli hakutapatapa kwa maneno, alikwenda akatupwa. Sema amina glory. Haleluya. Kwa hiyo Danieli alikuwa ni mwaminifu na mkamilifu mpaka kwenye tundu la simba. Alipotupwa kwenye wale simba, wale Wakaldayo wakasahau ya kwamba Yesu ni simba wa nini? Wa Yuda. Walipomtupa akadakwa na Yesu. Sema amina glory. Ghafla sura ya Danieli naamini iligeuka ikawa kama ya simba. Sema amina glory. Wale wa simba hawakumzuru, hawakumtafuna, wakaendelea kusubiri. Baada ya siku wanakuja wanamfungua, Wanamkuta Danieli akiwa ni mzima. Dario akasema hakuna Mungu mwingine ataabudiwa isipokuwa ni wa Danieli. Lakini wale watu waliofanya hujuma na fitina ya kumwangamiza mtumishi wa Mungu, wao ndo wataingizwa kwenye nini? Kwenye tundu. Na walipotupwa, unaambiwa hadi mifupa haikusalia. Sema amina glory. Haleluya. Halo, usiogope, yameandikwa ili yaweze kutusaidia. Yameandikwa ili yaweze kutufaa sisi. Halo, mtu mkamilifu mbele za Mungu, Mungu hawezi kumwacha. Umenielewa? Ukiwa mwaminifu kwa kidogo, hata kwa kikubwa utakuwa mwaminifu. Anza kutengeneza uaminifu wako sasa juu ya ibada zako. Sema amina glory. Juu ya mahusiano yako ya ndani na Mungu. Sema amina glory. Anza kutengeneza uaminifu wako. Daniel alishinda simba kwa sababu ya uaminifu alionao ndani mwake. Daniel alikuwa mkamilifu, hakuogopa ule mtego aliowekewa, hakuogopa watu walijiandaa kwa namna gani, maana alijua mtetezi wake yu hai, na alijua anamwabudu na kumtumikia Mungu wa kweli. Alijua Mungu ni mwaminifu na alishikamanika na ukamilifu, akasema niko kwa Wakaldayo, ni kweli nimeletwa katika nchi hii ya ukimbizi, lakini mimi nitamwabudu Mungu aliye hai. Kuna watu wengine mnafika mahali mnaona aibu hata kumzungumzia Yesu. Mnafika mahali kazi mnazofanya zinataka ziwaekee mipaka na Yesu. Shughuli mnazofanya zinataka kuwaekea mipaka na Yesu. Kuwa kama Danieli, utaona raha kwenye hii dunia. Sema amina glory. Shida na ziki ni ya muda mfupi kwenye hii dunia, lakini raha ya kudumu ipo kwa Bwana. Sema amina glory. Raha ya kudumu iko kwa Bwana. Lakini Yesu anakuja kuchukua kanisa kamilifu, na uwe mkamilifu katika kila eneo. Nimejaribu kukutolea mifano mitatu. Chakula, alikuwa kamilifu. Haleluya. Katika moto, moto umechochewa, unaambiwa wale waliowatupa walivutwa na ule mvuke wa moto wakatafunwa, lakini wale vijana watatu walitoka kwenye moto, hata moshi haunuki kwenye mavazi yao. Sema amina glory. Haleluya. Maana kwenye moto mtu wa nne Yesu alikuwepo. Kwenye simba Yesu alikuwepo. Kwenye mapito unayopitia Yesu yupo. Anachotaka ni wewe uwe mkamilifu. Tuache maisha ya kuiga mtu mwingine anaishije. Acheni kuiga makanisa na manabii, muigeni Yesu. Haleluya. Herodi modo wako awe Yesu. Haleluya. Sio nabii fulani, mtumishi fulani, hapana. Yesu Kristo yupo, kielelezo sahihi, ambaye hageuki geuki. Yeye hana kashfa, hana skendo. Sema amina glory. Hebu tupungiane namna hii. Mwambie jirani yako imefika wakati uamue kuyaishi maisha makamilifu. Hebu amua kuchagua leo. Unataka kuishi maisha maigizo au halisi? Lakini Yesu atachukua wakamilifu, waabudu halisi. Shike mkono, simama naye mahali hapo alipo. Shike mkono, simama naye mahali hapo.